Ate ah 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 ah. Mm-mm. Ah ah ah, raha ya nipe kodi hiyo.
Wewe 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 wewe.
Wewe wewe Ah.
Hey, wanazengo wanazengo wanazengo, kipindi kipya kabisa mjini, kipindi tishio kabisa.
Balaa. Umeona kazi hiyo?
Nipe Kodi ndio habari ya mjini kwa sasa. Karibu mtazamaji wetu, karibu mdau wetu, karibu mwanazengo. Naweza kujiamini, najiamini na napenda kukwambia na tunajiamini haswa. Upo na mimi Juma Lokole, Kichefuchefu International kabisa. Unaambiwa raha ya umbea kusemwa. Ehe, na ukiona tumekuzungumzia umejibu, limekufikia na ndio maana umejibu. Na raha ya umbea, mbea usiogope kusemwa. Nipo na Mai Martha wa Jesse, anajitambulisha. Mai
Mtoto wa Jesse nakwambia uza memory card ununue bando wewe udownload YouTube ukasubscribe.
wewe wewe we
Maana ukasubscribe.
karibu. Bwana hivyo washaelewa.
Nipe kodi sasa ufanyeje sasa?
Washaelewa.
Unajua hivi vitu vina raha yake. Lakini wakati mwingine pia tunakutana na majonzi. Kama kwa wiki hii, wiki kadhaa zilizopita majonzi yametufika jamani. Mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji marehemu Ruge Mutahaba katutoka. Na ametutoka kwa mengi. Wadaku wenyewe tumekosa la kudakua pale. Tumebaki tunahuzunika. Lakini mengi yanasemwa. Kila mtu anasema kwa upande wake.
Kwa upana wake.
Lakini mwisho wa siku umauti utamkuta kila mtu aliyeko hapa duniani, na hapa si kwetu. Tutakwenda huko mbele kupumzika mbele ya haki kama wenzetu. Lakini hayo yanaendelea. Lakini pia kuna mengine yamejitokeza kwenye msiba huu.
Naogopa.
Lazima uogope. Lazima uogope ukiwaza nitaacha wanangu, nitaacha.
Sasa na huu mbea tunaupiga na vifu vina hivi na we ngumu na hii tatizo nalo.
Ndo uache, ndo uache. Ndo uache.
Tatizo hili tatizo.
Mama nacheka kama mazuri.
Yaani ishaingia kwenye damu, siwezi sasa Mai.
Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuambia unapoishi duniani usisahau kwamba yeye yupo na yeye ndo wa kumuomba.
Yupo.
Kama mmekwazana mahali, umemkwaza mwenzako, muombe samahani. Unaambiwa usipomuomba samahani mwenzako wewe, alafu ukaendelea kuomba kwa Mungu, Mungu hakusikii, hapendi hiyo.
Kweli kweli.
Kwenye msiba mengi yametokea.
No, ngoja kwanza.
Mambo ya zaka haya. Leo tupo hapa zaka. Fruits Club. Na tena kuna jambo moja ambalo limesikitisha sana na baadhi ya watu wamesikitika sana kuhusu mwanamuziki Lady Jaydee. Kila mtu anazungumza lake. Nimezoea kutetea wanawake wenzangu kwenye tasnia, kuwanyooshea njia, lakini kwa hili mimi naona limenishinda. Lady Jaydee bwana bado anasemwa vibaya.
Amezidi.
Kwa nini?
Amezidi. Iwe kabila gani?
Kwa nini? Mkuria, Tata Mura, vita ni vita Mura.
Basi. Basi kabila yake inamruhusu iko alichokifanya.
Msamba wa kwenda mbele.
Unajua kwa mtoto wa kike siku zote anajulikana ana haiba ya kike. Mtoto wa kike anakuwa na stara. Hayo mambo anatakiwa afanye mtoto wa kiume.
Hata mwanaume hayamfai.
Mwanaume anaweza kujikaza hata sura ya ukauzu, kwa mtoto wa kike huwezi.
Haipendezi.
Mtoto wa kike ukifanya hivyo basi hata mkwe wako unaweza kumlisha.
Mambo ya ndugu yako.
Yale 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 sasa. Wasiokosa haya, haiba hawana. Kwa ndugu yetu tumemuona mwanadada Lady Jaydee kwenye akaunti yake ya Instagram amefuta picha zote baada ya wanazengo kumuingilia pale kumsema vibaya nini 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 nini, akaona wewe kafuta picha zote, kata picha hii moja la tangazo yake na kaeka pale juu I don't care, semeni ninavyosema.
Hata mimi ningefuta kwamba hajali. Kwa msiojua Kiingereza nawaambia, maana akasema hajali lolote.
Mtajijua wenyewe. Mtajijua wenyewe.
Lakini hivyo si sawa. Ukikumbuka marehemu Ruge Mutahaba, yeye Lady Jaydee alikuwa akisimamiwa naye kwenye ile lebo ya Smooth Vibes miaka kadhaa iliyopita, ndo kamtoa pesa kaishika Lady Jaydee, akawa na mengi Machozi Band, akawa na ile nini ile lounge yake pale enzi hizo akiwa mke wa Gardner. Wamepita kwingi, na mpaka mara mwisho tunaona marehemu Ruge alikuwa anaelewana vizuri sana na Habash aliyekuwa mumewe Lady Jaydee.
Habasha ESG.
Hatujui kuhusu Jide, lakini hii inatufundisha nini? Tusamehe, tusonge mbele.
Tusamee, tusonge mbele, maisha bado yapo, maisha yanaendelea, lakini end of the day Umauti ni muda na wakati wowote.
Bukoba alienda hivi, nilimuona pale airport.
Yule bwana yule, lakini kwani wale kwao Wakuria si wanapitaga, wanapita Mwanza, Mwanza Bukoba kwenda wapi huko?
Alionekana lakini airport pale.
Na nimemuona yupo na Mwana FA, yupo si na yule dada Sheha na Alikiba alikuwepo amekaa kama somewhere ni hoteli sijui ni airport pale, airport.
Na dada Sheha. Lakini
Alionekana kwa mbali alikuwepo, na kuna picha pia amepiga na Mwana FA na Dasheha na yeye mwenyewe kwa katikati, lakini makaburini hakuonekana.
makaburini hapo. Lakini makaburini hakutokea, nyumbani hakutokea.
Tumejaribu kuuliza kindakindaki kabisa watu waliobahatika kwenda Bukoba kuzika, lakini wanakuambia hawakumuona.
Kazi kweli kweli. Kazi. Na si hayo tu.
Huyu komando kweli kweli.
Huyu komando wewe. Huyu bado huyu komando babu. Na si hayo tu, yuko mtangazaji mwenzetu mahiri tu wa mambo ya filamu. Yamemkuta kadhaa. Inajulikana wazi kabisa kwamba kwa bahati nzuri alibahatika kupata watoto na marehemu huyu mtangazaji. Hatutamtaja kutokana na sababu za
Tupo kwenye code, tunaongea sasa kikodi. Ni mtangazaji wa kike mahiri Tanzania kwa sasa, ambaye alibahatika kupata watoto na marehemu.
Kupata watoto na marehemu.
Kwa sasa hivi amepata stara kidogo, yupo kwenye ndoa yake na mume wake, lakini kwa habari zilizotufikia kipindi cha msiba kidogo ilikuwa hali si hali na mwenzake mume wake mpya amejaribu kuweka mambo ndivyo sivyo kwa mtangazaji huyo.
Yuko kwenye ndoa yake. Ndivyo sivyo hivyo vipi? Si anamsumbua.
Ndio anamsumbua kama nani?
Anamwambia unaenda kule wewe kama nani? Wewe si ushaolewa huku, inakuwaje? Hivi. Jamani, unajua ifike mahala tumuogopeni Mungu kidogo.
Unajua mpaka nimetetemeka.
Naitwa Shamsa Ford. Ukipenda unaweza ukaniita Cha Usiku, ukipenda unaweza ukaniita Maza House, ukipenda unaweza ukaniita Mama Chidi Mapenzi, mke halali kabisa namba moja kwa Chidi Mapenzi. Basi we kama mjanja wa mjini unashindaje kuangalia kipindi cha Nipe Code? Ndo habari ya mjini inayozunguka kila sehemu. Ni mwendo wa Nipe Code, hapa Mai, hapa Juma. Ai, ni Nipe Code mwendo mzima.
Wanakwambia raha ya kutazama kipindi hiki, habari zote zinakuwa hapa mkononi kwako. Asikudanganye mtu bwana. Kama una maswali ya habari unazozisikia sikia huko na hauna uhakika nazo, bwana tazama Nipe Code na endelea kusubscribe basi. Subscribe vile uwezavyo kupitia YouTube ili uweze kutupata, uwe karibu na sisi. Na sehemu hii hapa tulipo jamani ni segment moja matata kabisa. Lazima tuwe na mtu hapa tulipo. Na leo tupo na kijana mtanashati, kipenzi cha watu wanaojua mambo yanavyokwenda mjini. Maana hicho nacho pia kipaji. Usiondoke hapo ulipo, kaa hapo hapo, tunarudi umuone ni nani.
Tupo na Mwijaku.
Naam, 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 baba la baba.
Yes. Baba la baba, njemba kabisa kutoka Kigoma.
Kabisa kabisa,
Wacha we.
Oh yes, karibu sana.
hujakosea. Ukisema Kigoma unaweka funga semi na fungua
Ehe.
Nafunga semi.
semi, Kazura mimba.
Oh yo.
We.
Sio tu Kigoma mjini mkasema mjini.
Kazura mimba manake nini?
Kazura mimba ni Kigoma, lakini nje ya mji. Ndio maana huwa nikisema mimi nimekuja mjini nimeaga, na maanisha
Okay.
Sifa Manyema, sifa Manyema.
Okay.
Tupe.
sifa.
Kigoma.
Sifa yetu kubwa, sifa yetu kubwa.
Yes.
Kwanza tunajua kuongea, tunajua mambo, lakini ile sifa moja, Mheshimiwa Zitto Kabwe juzi alinipigia sana kelele, kasema ile sifa nisitaje.
We. Sifa gani?
Lakini mheshimiwa, hiyo ni sifa yetu watu wa Kigoma, ile ya umalaya.
Ipi hiyo? Acha we.
Wewe.
Mtu wa Kigoma huwezi kukwepa hiyo.
Usiniambie.
Japo mzee Zitto hataki niseme. Mzee, kwa heshima yako leo ndio mwisho. Sifa ya umalaya ya watu wa Kigoma leo ndio mwisho. Siisemi tena. Ila wana akili sana watu wa Kigoma.
Wana akili.
Wana akili sana. Huwezi kukuta mtu wa Kigoma mjini hapa amepayuka hana akili.
Kweli kweli kweli. Ana akili.
Hakuna.
Wana akili. Wengi mnajielewa.
Labda atakuwa amechanga baba, labda Mnyamwezi huko, lakini ukiwa Mkigoma pia.
Na wanaoongoza gurudumu la burudani muziki kwa sasa ni watu wa Kigoma wanaolisukuma ili gurudumu, lakini tunaona na tunasikia kwamba Wachaga nao wanataka kuovertake.
Watu
Hapana, hamna, hakuna Mchaga anayeweza.
Wataweza?
Mchaga
Najua mnaongea sana.
Mchaga kaumbwa kuhesabu hela.
Nini shida?
Kuhesabu hela.
Mmanyema mtu wa Kigoma atatafuta hela, atafanya mipango.
Oh yes. Oh yes.
Mchaga kazi yake kuhesabu na kuzifanyia investment ndogo ndogo.
Mwijaku, karibu sana.
Asante sana jamani.
Hapa ni kwenye Nipe Code. Kipindi chetu kipya kabisa, moja kati ya vipindi pendwa kabisa kwenye mtandao.
Nawashukuru kwanza. Na mpo vizuri mashallah, nimeangalia mpo vizuri.
Karibu, hongera kwa kuoa.
Nashukuru. Sisi mimi ndoa yangu sasa hivi nina miezi kama 6-7 inakwenda, lakini sikufiche ndoa tamu.
Ndoa yako imetimiza muda gani mpaka sasa? Ndoa tamu.
Oeni.
Na maneno hayo yote hayo
Wewe.
Sikufiche ndoa tamu.
ambayo Zitto Kabwe anakukataza, ndoa tamu.
Ndoa tamu. Ndoa ina raha yake. Hebu nitazame. Wewe nimekuja hapo nasema mweupe, huyu
Umenawiri.
Mpendeza mashallah.
ananishangaa. Bwana Juma siku yote akinipost na kuwa mweusi. Kwa leo nimewambia kabisa mimi mweupe.
Mimi nimejiuliza mbona nakuonaga mweusi sana, leo nakuona mweupe.
Huu unajua Juma hapendi, Juma ana unafiki.
Hivi kabla ya kuoa na baada ya kuoa, maisha yapi ni mazuri kwako?
Nisikufiche Maimartha, maisha ya kuoa. Ndio maana si vijana wasio waoga kwenye kuoa. Ukioa mambo yanafunguka. Yaani vitu vinafunguka, hizi milioni 3, milioni 5, milioni 6 hizi hazipotei.
Yeah, okay.
Yaani hauzikwepi, yaani kuna baraka fulani Mungu anafungua. Ila sasa kwenye kuoa unatakiwa umemaliza.
Unafungua.
Yaani kuna yale mambo yote umemaliza, sijui kama ulikuwa mnene unamtafuta mwembamba, mfupi, nani, hakikisha umemaliza.
Kwa hiyo wewe umemaliza.
Umemaliza.
Mimi kiukweli alhamdulillah nimevuruga.
Una miaka mingapi mpaka sasa?
Sina kipya.
Tangu
Mimi sasa hivi mimi naenda miaka 30 sasa hizi.
miaka 30 tangu umeanza kujihusisha na mahusiano, unakumbuka una wanawake wangapi mpaka kumpata huyu?
18. 18.
Wanawake 18.
Wana 18 nimepitia kuanzia advance, nikaja university, nikaja maisha ya mtaani, maisha ya Clouds, maisha ya THT, alafu maisha ya mimi
Katika hao 18 na huyu wa 19 yupo bibi harusi.
Wa 19 yupo.
ambaye ndo kachukua nafasi.
Ndio kwa hiyo
Hongera.
Katika 18 yeye ndio bora.
ehe.
Maana yake nilikuwa nikipita mimi sipiti kwa mwanamke tuseme sijui huyu mzuri kitandani, hapana. Mnamtafuta mwanamke anayemjua Mungu, mzuri kitandani, awe mrembo, hanichoshi.
Yes. Kweli kweli.
Malaya jikoni.
Unauliza taarabu Pemba. Mimi mwanamke wangu mai, mwanamke wangu mzuri, hakuna mtu yeyote anaweza kumshinda mwanamke wangu kwa uzuri.
Ndo wanavyosema.
Bongo hii, nafikiri Afrika.
Uzuri upi?
Uzuri wa ndani wa nje.
Maanake kuna uzuri wa nje, wa ndani.
Mwanamke wangu mzuri wa nje, mzuri wa ndani na anajua mambo.
Anaitwa nani?
Alice the Cute.
Hivi mara ya kwanza mnatofautiana wewe na mwanamke wako, nini haswa ilikuwa tatizo?
Wewe.
Huyu
Tulitofautiana sehemu moja.
Mm.
Wakati nafanya ile series yangu ya mahusiano, kuna siku nilifanya show episode alafu nilimkisi mtu.
Mm. Yule dada ni anaitwa nani yule
Hey, sasa yeye
Rachel.
binti? Alikuwa Rachel eh?
anaitwa Rachel, akaniambia ile kiss imetoka from within, from the
Rachel.
Ah, ah.
bottom of your heart, don't ever
Wewe.
Makubwa hayo
come back today. Yani alikataa. Na siku ile kweli unajua mwanaume tuliteleza, alafu mimi nikamwambia mtu wa Kigoma, mimi mai nikikushika hapa utoki.
alikataa.
Ndio maana nimekaa mbali bwana, nikae kwa Juma, nikikushika utoke.
Sasa na mimi mume wangu anatoka huko huko, kwa hiyo naweza kuwa
Kama toka huko basi tuweze tukavuana tukapigana.
mume wangu mimi Mnyamwezi, kwa hiyo sio mbali sana kidogo.
Sio mbali, unajua anapanda treni.
Sio mbali.
Mm, mm,
Kwa hiyo bwana Juma baada ya kuingia kwenye ndoa, alafu na sifa nilizomwona mke wangu tofauti na wanawake wengine wote.
Ehe.
mm.
Martha, mimi mke wangu akiamua kuingia jikoni sibanduki.
Mm, mm.
Umeona kitumbo hichi?
Naona, naona.
Eh? Akiamua kupika amepika kweli kweli. Sasa usiombe siku ambaye leo nataka nikuchezee muziki.
Mm.
We.
Mchezaji wewe.
Nakwambiaje?
Ah, Kigoma yes, asili hiyo. Chumbu chumbu lazima liwepo.
Mtazamaji, tupo na Mwijaku, mmoja kati ya waigizaji mahiri sana. Unaugawaje muda wako Mwijaku? Unaugawaje muda wako? Mara nyingi tumeona unahangaika, wanasema nini, unadanga na kazi tofauti, hii ile hii, hii. Unaugawaje muda wako kwa siku kwenye kutimiza?
Kweli hapo mtihani, lakini kikubwa mwanamke wangu from the beginning alijua, mama, mimi muigizaji mjini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nitapata kazi hii, nitapata kazi hii, nitapata kazi hii, nitapata kazi hii.
Mm.
Mara nyingine naweza nikachelewa kurudi. Kwa hiyo mwanzo nilishatengeneza misingi kunifahamu mimi.
Mm.
Sikutaka kumficha mimi sijui nafanya kazi benki, narudi saa 12 nyumbani, saa 11 nyumbani. Nilimweka wazi, mama, mimi muigizaji. Mdomo ndo nafanya nile.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo upo tayari nichukue, upo tayari nisichukue.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimemtengenezea picha ile akawa ameijua. Japo mwanzo kulikuwa na kaugumugumu kwenye familia yake. Wewe Soma una degree, unaenda kuolewa na mwigizaji. Akaambia mwigizaji lakini kasoma. Ah, tutaki hivi, tunataka mtu afanye kazi benki.
Wanakusikia wakwe zako.
Kweli mwanzo kulikuwa na ugumu. Kwa nini nifiche? Mwanzo kulikuwa na ugumu mama. Ilifika stage mpaka tulifanya mambo mazito. Imradi kuhakikisha sasa siku zote ukitaka kuwa prove what wrong,
Vitu vinakaa.
Yes.
fanya maisha.
Wapo baadhi ya vijana ambao wameoa au wasichana wengine wameolewa lakini hawapendi kujitambulisha kwamba nimeoa au nimeolewa. Unadhani inatokana na nini?
Wachafu.
Wachafu wa nini?
Ukimwona mwanaume upo na mwanamke afu ujivunie mchafu.
Mchafu wa nini?
Yaani wewe mchafu alafu hujiamini. Kwa nini?
Kwa hiyo Beni Kinyaia mchafu.
Mchafu na hajiamini.
Mchafu wa nini?
Beni Kinyaia swaiba yangu ni mchafu alafu hajiamini.
Wale kina
Anajua nikijitangaza kuna pembeni nitashindwa kushika. Alafu muda mwingine hana confidence na mwanamke wake. Sheikh, raha ya mwanamke uwe na confidence naye. Raha ya mwanamke unasimama, nimeshika mkono naingia sehemu, picha zinapiga, sina wasiwasi.
Mwijaku, tatizo unaona ni nini kwa Beni?
Yeah.
Kuto
Beni,
eti.
kumposti, kuto kumtangaza mke wake. Shida iko wapi?
unajua kwa upande wangu mimi, cha kwanza Beni Kinyaia amelazimishwa.
We kazimishwa nana.
Kalazimishwa.
Kufanyaje?
Inawezekana mwanamke anakwambia amelazimishwa.
Nilikwambia. Kijuso yule.
Kufanyaje?
Nisikuje, amelazimishwa kufanya ile ndoa. Kuna vitu nyuma tu vijui vimemforce. Unaambiwa usipooa hichi haupati. Usipooa hichi haupati.
Maisha mazuri.
Usipooa utaendelea kuishi maisha yako haya hapa.
Haya kila siku.
Sasa huyo umemtaja Beni Kinyaia. Lakini naomba nikwambie Mwijaku, wapo vijana wengi aina ya Beni Kinyaia nyuma huko. Waelimishe.
Jamani, kikubwa kwanza mwanaume lazima ujiamini. Alafu jitahidi uchague sehemu. Unajua vijana wengi wa Dar es Salaam tunafosiwa kuoa ili tuwe na maisha mazuri. Yaani vijana tunapenda kuendesha magari, tunapishana, tumepandisha vioo hivi barabarani, nia na madhumuni tuanze kuleteana kejeli mjini.
Keje.
Lakini unaipataje kejeli? Sasa ndio mtu anaenda kuoa kitu cha ajabu.
Oh, yes.
Yaani kuna mtu ameweka ndani vitu vya ajabu, astaghfirullah, Mungu anisamee. Unaweza kufika sehemu ukatema mate ukasema pu pu, Mungu niepushe nisije nikazaa mtu kama huyu. Kuna watu wana sura za ajabu nzito wameweka ndani, lakini tayari mifuko imeng'aa. Sasa mifuko imeng'aa, ndio matokeo yake mtu hawezi kuwa confidence kabisa mbele za watu kusema huyu mke wangu,
Mbele za watu.
Mke wangu.
huyu mpenzi wangu, huyu mwandani wake.
Mwijaku, tunarudi upande wa pili. Ben anamficha mke wake. MC Pilipili tunaona anamtangaza mke wake na matatizo yanakuwa anamuandama.
Mbona mmemganda hivyo Beni Kinyaia jamani?
Mara huyu anamtongoza mke wake, huyu imekuwa hivi, shida ta fulani. Huoni kama inakuwa kwa Ben ni afadhali asije kumkuta kama ya MC?
Nao neno.
Hapana, hapana. Unajua Beni hamtangazi kwa sababu hana sababu ya kuwa na, yani hana mwanamke wa kumtangaza. Kwa sababu unaweza ukasema hivi, mimi nataka nitoke, kuna watu wataitwa wenye magari wasimame, mwenye paso huwezi kusimama. Mfano mzuri.
Uwezi. Unaweza kwenda kudoshia vyombo ndani, huwezi kupeleka car wash.
Huwezi kusema wewe mwenye paso huwezi kusimama, wenye gari si tusimame, no. Sasa kwa hiyo Beni hana wa kumpost. Lakini na Pilipili naye yule sio mwanamke wa kujivunia. Sheikh, watu na wanawake wazuri.
I know.
Yaani Pilipili na
Atalia yule Pilipili yule.
Mwepesi wa
sio kulia aliye mara ngapi?
Naona peji yake tayari.
Pilipili aliye mara ngapi? Kwa sababu ukisema upate profile la Mena unaweza kukimbia mji huu.
Anani We.
Nakwambia
mazito.
Mambo mazito.
ukipata profile yule mtoto moyo wake haupo pale.
Kwa Pilipili
Haupo kwa Pilipili.
Au anataka fame.
Yule mtoto anachotaka, ngoja kwambie. Na sasa
Anataka
Ajulikane.
najiumiza mimi, kwa nini Pilipili ujiongezi?
ustar.
Yaani acha mwanamke ustaa umfuate, sio
Sio wewe umfanyie.
Sio wewe umfanye awe
umpeleke.
Yes.
star. Atalia.
Sasa yule mtoto anapenda fame.
Yeah.
Mama, sisi tupo huku tunajua. Lazima uwe na kitu cha kusema fame. Mimi mke wangu angalia. Mimi mke wangu ana makai kama private ajuzia. Mimi nikimpost mke wangu tunagombana.
Anataka ufute.
Lakini bwana, yani tunagombana, lakini tayari yuko mbali sana.
Yeah.
Mke wangu mimi ni hiyo level zingine kabisa huko na kina Zari, sio kina nani.
We tena we.
Mama mke wangu mimi mzuri.
Oyo.
Mke wa Mkigoma.
Ndio mashoga zake wanachati.
Wakina Zari.
Ndio mashoga zake wanaochati huko.
Yeah. Okay.
Ana level za huku hizi nani ameshapita huku. Kwangu pakavu huku. Ameshapita.
Unamzungumziaje?
Kwa hiyo mimi pangu kwa pangu pakavu.
Sasa unauliza taarabu Pemba, yule mpaka pakavu.
Okay, Mwijaku, mahusiano yako na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sasa yakoje?
Yapoje?
Kama Mkigoma mwenzako.
Mimi kwanza ni kipenzi cha watu wa Kigoma wote nawapenda.
Yeah.
Okay.
Mimi nawapenda wote. Ila ukifanya jambo limeenda kinyume, lazima niseme.
Kwa mfano lipi?
Okay.
Mfano Diamond. Diamond ni saiba wangu, mtu wangu wa Kiguri, tunakaa tunaweka vikao vizito.
Yeah.
Tulifanya kikao chetu kimoja kikubwa kwenye nyumba ya Harmonize na Mrisho Mpoto. Kikao tulikaa mpaka saa 8 usiku. Na aliniamini, alisema Mwijaku, ili ukilisimamia hii nyimbo imeenda.
Wow.
Linaenda.
Na kweli nyimbo tulifanya ilienda. Lakini ndugu yangu anakosea sehemu ndogo. Diamond anakosea sehemu ndogo sana. Yaani sehemu ndogo hiyo sehemu akinisikiliza tu amemaliza Diamond kamaliza.
Ipi sasa? Hebu tutoe
Sehemu gani?
Kone wanawake Diamond, kone wanawake mwanaarabu huyu. Yaani wanawake, kone wanawake. Yaani anachonivuruga mimi kone wanawake.
Wanawake wamefanya.
Wamefanya.
Yaani Diamond anachofanya. Unajua hakuna dhambi mbaya kama kuchezea akili za wanawake. Sio naelewa vizuri. Sasa Diamond anachofanya hataki kuwatendea haki watoto wa kike. Anawaingiza watoto wa kike kwenye 18. Yaani mtoto umeona kama utanasha. Tena wewe ndio Juma ndio anamsifia kweli Tanasha. Wewe Tanasha ni mzuri kuliko mwanamke wangu. Mbele ya kamera hii hapa sema Tanasha ni mzuri kuliko maana Juma akiamua kumsifia
Wakwako mzuri zaidi.
Wakwako mzuri.
Sasa Kwa nini unakaa baadaye unasema Tanasha kafanya hivi, Tanasha hivi?
haya.
Tanasha sio mzuri.
Tanasha naweza nikasema Tanasha kwamba ile kamera inamkataa. Tanasha hivi
Wewe mwanamke wangu umekutana naye Juma, umekutana naye mwanamke wangu wewe?
Live mzuri. Mzuri, Mzuri
Nataka mimi nataka tukishatoka hapa kipindi kijacho tufanye interview na mke exclusive na mke yako.
Kabisa. Sheka mimi mke wangu Juma, mimi mke wangu mzuri.
Itakuwa vizuri zaidi.
Tena naomba ufute kauli yako kusema Tanasha mzuri kuliko mwanamke wangu. Kwa sababu mimi Juma I'm sure mwanamke wangu akikaa kwenye kiti chako hichi, umkimfanyia interview.
Lakini
Juma Juma atapapatika hapa.
Bala.
Wewe utapapatika na ole wako uombe namba. Ole wako. Mji utaona mbaya huu. Nakwambia kabisa mji utauona mbaya. Sasa Diamond anakosea sehemu moja.
Okay.
Ndio.
Diamond hataki kuwa mkweli kwa watoto wa kike.
Kwa nini watoto wa kike sio vilanga?
Ukweli upi?
Sio vilanga. Diamond unajua mtu wote wa Kigoma, usiombe mtu wa Kigoma akuvulie nguo yake. Mkutane jasho lake na jasho lake. Mwanamke lazima upagawe. Sasa mwanamke akipagawa tukao mwambie ukweli bwana, mimi nipo hapa for the meantime. Sipo permanent. Sasa wangalia Tanasha hadi kazi yake huko nasikia kibarua kinaota manyasi. Na nikiangalia
Tanasha kila siku ya Ijumaa yuko hapa.
Na nikiangalia zile element za Diamond sio muoaji bado.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani. Muda mchache.
Okay, kwa hiyo Diamond akiepusha vitu vichache vidogo vidogo, asiwachezee wanawake, awaambie ukweli. Bwana mimi napita lakini nitapita kwa muda. Sasa napita Awaambie mimi napita kwa sababu mimi I'm sure nakwambia leo nipo kwenye kipindi chenu.
Atoe tangazo kabisa, jamani, hapa kwa muda.
Baada ya miaka 3 ndo Diamond kitakuja kichwa la wazo la kuoa.
La kuoa.
Baada ya miaka hii
Mitatu. Na unadhani kwa nini?
Baada ya
Kwa nini hawazi kuoa sasa hivi Diamond?
Labda umri wake umruhusu bado hajamaliza.
sio umri, Lazima amalize. Afu shehe, wewe epuka maisha. Mimi wakati niko Kazura Mimba nilikuwa naona wanawake wazuri wazuri hao, nilikuwa naona kwenye TV na simu.
Kwenye TV. Siku hizi unaona live.
Sheikh THT mimi nimewavuruga.
We.
Lazima kwa mimi simshangae Diamond, ila mimi nilikuwa mkweli. Kwa Diamond nataka awe mkweli na lazima bado kiu yake haijaisha. Kiu kuna kiu na bado Diamond anatakiwa apate mwanamke mmoja mnene. Katika wanawake zote hajapata mwanamke mnene. Baada ya huyo mnene tutafikiria kwenye kuoa. Sasa mnene sijui itaangukia kwa nani, lakini bado mnene. Ikishafika kwa mwanamke mnene ndio atawaza kuoa.
Mwanamke
Sasa mnene sijui itaangukia kwa nani, lakini sifa ya Diamond. Diamond anapoingia katika mapenzi na wanawake, anawapa hope wanawake. Mwanamke anajisahau, Tanasha anataka kuharibu hadi kazi. Ijumaa yuko hapa, kila Ijumaa yuko hapa.
Kila Ijumaa yuko hapa.
Sasa imagine kama Ijumaa yuko hapa, ndio mapenzi, lakini sasa haolewi
Ni mapenzi Mwijaku. Kigoma kama hivyo unavyosifia Kigoma hakutoki boy. Na kweli dada watu wamedata.
kabisa.
Tumuona Wema Sepetu aliingia miguu yote, tumuona Zari the Boss Lady ameingia miguu yote, ehe, nani Hamisa
Miguu yote, miguu yote, miguu yote,
Kaingia miguu yote Zari kaacha
Mobeto
miguu yote,
wigi.
ameacha na wigi na nini na kila
acha masiara, wengine hereni
Kabisa.
kitu, wengine hereni, wengine mpaka kwenda kushiriki mambo yasiyokuwa mambo, ili mradi tu bwana hawe katika himaya yake.
nini.
Unaichukuliaje hii hali kwa Diamond kama Diamond na umri wake na matukio anayoyapitia kwa sasa hivi?
Mimi kwanza nataka niandike barua iende katika management yake, wanitengee muda. Sitaki kumpitia Diamond mwenyewe naona naye.
Yes.
Nataka niandike barua iende management, wanipe wasaa lisali moja. Najua Diamond niko busy, mimi mwenyewe niko busy, lakini nataka nitenge lisali moja niongee naye. Nikiongea naye lisali moja nimembadilisha. Na hili wake management yake wakishindwa nitaenda mama yake.
Umwambie nini?
Umwambie nini?
Kikubwa nataka kumwambia sifa kubwa ambayo inabidi apunguze. Hivi anavyofanya anavyovuruga vuruga, wanasema malipo hapa hapa duniani. Kwa Mungu mahesabu. Diamond ana mtoto wa kike, Mungu kamjalia mtoto wa kike. Hao mabinti hao wanawapitia, anawaacha, wanapitia, wanaacha, wanapitia, wanaacha. Wanakuja kuzaa watoto. Wakija kuzaa watoto watakuja kulipiza malipo hapa hapa duniani. Yule Tifa tutakuja kupata, Tifa atakuja kulia miguu juu kipindiko Diamond miguu hainyuki, viuno havifanyi kazi, yupo kalala tu.
Wanakwambia
Tifa atakuja kumvuruga.
what goes around comes around.
Comes around. There you go. Kwa nataka niongee naye ili alifahamu kwa Mungu mahesabu malipo ni hapa hapa duniani.
Mtoto wa kike atakuja kuvurugwa yule Tifa yule atakuja kuvurugwa hapa na watu.
Unaonaje Tanasha anaolewa au hapati mtoto?
Tanasha haolewi.
Haolewi.
Tanasha haolewi, sema Tanasha atakuja kuzalishwa.
Tazalishwa.
Kwa sababu mwendo unauona ukile Juma yuko hapa atazalishwa, atapata mtoto.
Chaguo lako ni nani? Katika wote waliopita.
Kwa wote. Unajua, ngoja nikwambie. Tena wewe nataka nikwambie kwa sababu upo karibu kwenye familia ile. Naomba uwaambie. Mtoto wa kike ambaye Diamond angeweza kumfaa akasimama naye kokote. Mwanamke ambaye anaweza akasimama naye kokote na akafanya jambo lolote. Presentable, yani unasimama hivi na mtoto wa kike, huna wasiwasi.
Chuma chuma. Konki.
Mwambie arudi kwa Hamisa. Arudi kwa Hamisa. Hamisa anaendana naye, mpambanaji, ndio hana hela, hana hela.
Konki konki.
Lakini
Najua nisikiza, najua hata utakweka lakini sitaki, lakini arudi kwa Hamisa.
Ndugu yangu Nasibu, unashauriwa urudi kwa Hamisa.
Kabisa.
Unadhani anakosa nini pale kwa Hamisa?
Hamisa anachokisema Diamond bwana hapendi mtu ambaye hana hela.
Ndo anakosa hela Hamisa.
Lakini ndio sasa hivi anafanya kazi, ana Mobetto stylish, anapambana.
ni naomba niweke nikusawazishe ama nikuulize kitu kimoja.
Asante, asante. Asante. Asante na wewe Juma, asante na wewe Juma. Tutarudi hapo. Najua patamu sana kwenye mambo ya mapenzi.
Tutarudi.
Naomba tuje siku mbili tatu hizi, tulikuwa kwenye majonzi haswa, na majonzi mengine tumeyapata leo, misiba iliyoikumba tasnia.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Unamzungumzaje marehemu Ruge Mutahaba, jasiri muongoza njia?
Ruge kiukweli, sehemu kitu ambacho nilikaa nililia, mimi huwa mgumu kulia. Yaani ndio nakuwaga nasimama kama mwanaume. Lakini niliposikia msiba Boss Ruge, kwanza nilinyong'onyea. Nakumbuka nilikuwa niko Morogoro na project nafanya na UN mimi, nazunguka across the country. Nilikuwa Morogoro, tuko wilaya ya Mvomero. Nilipopata ile habari nilikaa chini. Wale wote nilikuwa nasema vipi? Kaonyesha simu kwenye group.
Pole sana.
Ruge ni mtu ambaye mimi leo usingenijua my mother bila Ruge Mutahaba.
Yeah.
Hata Lokolo usinge pengine ungewajua watu wengine. Ruge amekuja University of Dar es Salaam, ananichagua wewe Mwemba, anaita jina kabisa Mwemba Mwijaku, njoo wewe una kitu unatakiwa ufanye. Nikakata nikamwambia wewe mimi nimesoma, nikuchukua hapo nipeleke kwenye mambo yako ya media tena una... Akaniambia njoo.
Yes.
Alibadilisha mindset yangu. Mimi leo na watu nilomaliza nao ambao walikuwa wamepata kazi benki, leo maisha hawanipati. Kwa huu upumbavu watu wanasema anaigiza anaigiza upumbavu, lakini Ruge ananiambia huku kuna hela, huku hakuna hela. Mimi huwezi kuamini, nilikuwa naomba kazi ya call center Zantel, namwambia Ruge, anambia huku kuna hela wewe, toka achana na mambo.
Toka huko.
Naacha call center nachukua Ruge. Leo mimi nipo nanufaika, nafanya project kubwa kubwa, alinitengenezea connection. Wallahi nisikufiche mtu yote anayemzungumzia vibaya Ruge Mutahaba, yoyote yoyote anayemzungumzia vibaya Ruge Mutahaba, mwaka umalizi, mwaka haumalizi.
Anakufa.
Kwa sababu yule bwana hakuna kibaya alichofanya. Angalia wakina mama wanatandika kanga.
Imagine.
Wakina mama wanalia, wanakwambia sijawahi kukaa na wewe lakini nilikuwa napata madini yako kupitia radio, TV, na change, nabadilika, nafanya vitu vikubwa, nimenufaika na familia yangu.
Inasikitisha sana.
Leo umetutoka. Mimi sikutegemea kifo chake
Tunaamini kaacha pengo.
kubwa na halitazibika. Hakuna kuvaa viatu vya Ruge.
Tasnia wafanyeje kwa shauri?
Jamani, cha kwanza ili tuweze kumwenzi Ruge na tusipotee, tufate misingi aliyokuwa anatuachia, tupendane. Akikosea mtu mwambie ukweli. Kwenye Bongo Movie kuna unafiki. Yaani mtu mwenzio anakosea unamwacha. Akikosea mwambie ukweli, na njia utakumwambia ukweli. Siku hizi media zipo nyingi.
Yeah.
Kama huwezi kumwambia hivi unamuonea aibu, mwite Juma Lokole na timu yao na Maimartha. Kaeni hapa ndani mwambie mmoja, ndugu yangu anapotea. Mwambie ndugu yangu anapotea huko sio. Simple and clear. Kuliko kusema kukaa kudanganyana ndio tutapotea. Ruge alikuwa anakuita, anakupigia simu, kiukweli umeniuzi.
Yeah.
Mwijaku, njoo THT. Nitakusema sana. Yaani direct hakufichi. Ndio watu wanataka tuishi hivyo ili tuweze kutembea katika misingi ya Ruge Mutahaba. Lakini tukisema tujifanye kila mtu mjuaji, watu tunapotea.
Napotea. Mwijaku, unamzungumziaje Dudu Baya?
Dudu Baya ni mtu kwanza ambaye amenikwaza. Nilikuwa namheshimu. Nilikuwa namheshimu sana. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda Bongo Flava, miongoni mwa nyimbo nilikuwa napenda ni za kwake.
Okay.
Lakini Dudu Baya hana adabu. Hana adabu na hakulelewa. Mtu yoyote ulilelewa kimaadili na unamuogopa Mungu. Yeye anasema mimi nimetumwa na Mungu. Lazima uheshimu maiti.
Kweli.
Yeah.
Leo Juma Lokole watu wanaweza kusema na mambo yake mabaya, lakini ukifa hatutaki kukusimanga.
Kweli.
Upo dunia, upo sehemu nyingine.
Kweli kabisa.
Tunatakiwa tukutajie mema, tukutakie mema.
Yeah.
Juma Lokole alikuwa mzuri, kumbe ulikuwa mbaya. Juma Lokole alikuwa ndevu akiacha ananukia vizuri, kumbe ulikuwa kituko.
Kwa mbaya.
Lakini pia tunatakiwa tukuseme mazuri, lakini Dudu Baya Aliamua kuongea mambo ya aibu, ya fedheha kwa Boss Ruge. Lillahi rasul, nilisema nitafunga na kusali kwa ajili ya Dudu Baya. Na serikali ikishindwa, hii sio umempeleka mahakamani, sio polisi,
Asimalize mwaka.
Hapo kwenye serikali
wakishindwa
Wamemwachia, yupo wazi, yupo wazi.
mimi ndo napataka.
serikali, mimi nitafanya lolote. Mimi nitafanya lolote.
Lipi?
Lolote ili asionekane.
Lipi?
Nalijua mimi, nalijua ndani ya nafsi yangu.
Lipi? Lipi? Lipi?
Lolote nitamshtaki. Kwanza lazima nimshtakie Mungu, lazima nifunge na kusali. Mungu yeye ndo alitupa kauli sisi.
Yeah.
Mungu anaweza akafunga kauli yako muda wote. Mungu kama ulitupa kauli tuongee, tuinue vidole. Hebu niambie Mwenyezi Mungu, huyu anachokifanya kizuri? Kama si kizuri, naomba unyooshe mkono wako. Mungu akupiga kofi dakika 0 tu.
Kweli.
Haizi kumdhihaki marehemu vile. Yaani kama vile hajui kama yeye atakuja kufa. Angalia Ruge ameacha kitu gani, angalia umma ulivyotoka barabarani.
Lakini tumeona leo tumepata msiba wa mtangazaji mwenzetu Ephraim
Ephraim
Kibonde.
Kibonde Kids.
Kibonde.
Tumeona amebadili maneno yake Dudu Baya na kusikitishwa na msiba wa Kibonde. Kuna picha gani ambayo unaweza ukawaambia hapo watazamaji?
Kwa nini Ruge alimsema vibaya, Kibonde kamsifia?
Umeona nini hapo?
Kuna nini?
Unajua pengine anataka kujirudi, pengine ameamua kujirudi. Huwezi kujua Mungu ana njia zake za kupitia. Pengine ameamua kujirudi, anaona hapana nikiendelea, kwa sababu when you talk about Ruge it's all about clouds.
You talk about clouds.
Clouds.
When you talk about clouds you talk about the presenters.
You mean that? Ruge, yes, presenter.
Yes.
Kibonde nani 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 ndio hao hao.
Wote wapo chini ya Ruge.
It means kwa hiyo kama ameamua kuongea vizuri, pengine Mungu kamrudisha kundini.
Kamrudisha.
Na baada ya kurudi pia haitoshi, inabidi aseme kupitia kile kile social media chake. Aseme kwa sababu mimi siwezi kumsearch Dudu Baya.
Yes.
Yaani siwezi kumsearch kabisa.
Unaangalia nini?
Siwezi. Kwa hiyo yeye aseme, then wengine huku wachukue, mimi nitaona. Tutarudi nyuma.
Una ukaribu na Mrisho Mpoto?
Karibu mno.
Ukaribu mno.
Karibu mno.
Tuliona juzi kati ameposti akimwasa mwanamuziki Nasibu. Baada ya muda akatokea Tale naye pia akamdisi Mrisho Mpoto, akamwambia we umekuwa nani
Akamdis kwamba
Nani?
bwana?
ilikuwa lazima haje. Sasa we kwa nini unaongea hivi kama unataka kiki?
Nasema niliona ule mtafaruku, nikaona, nikamwambia ndugu yangu Mrisho, vipi? Ungesubiri kwanza msiba uishe tuone akuja. Mimi mwenyewe nilikuwa na langu la kusema.
Mbona kama alikuwa anataka kuchonjea hivi eh?
Mimi nilikuwa na la kwangu la kusema, lakini nikasema no, kila mtu ana ratiba zake.
Yeah.
Kuna mwingine anakuja Maloloni kule, kuna mwingine haji huku kwenye pango kwa nini aka anasubiri Maloloni pale nimechukua mchanga, na ndio jambo kubwa la
Malo kubwa la
Kuliko yote.
kuja kuaga na kuja kutia udongo. Kila mtu ana sehemu zake za kuja. Kwa hiyo unatakiwa uwe na Mungu akupe stara, usubiri mpaka liishe. Sasa kitendo alichokifanya kile, Bwana Babu Tale alisimama kama upande wa management, wasionekane management hawawezi kufanya kazi.
hawezi kufanya kitu kuliko yes.
Yaani wewe ndio umemuita kuliko sisi management. Lazima ilikuwa Babu Tale waongee. Ilikuwa lazima waongee. Na wasingeongea ingeonekana management ipo weak.
Kweli ipo wiki.
Yeah.
It means mtu wa nje ndio ameenda kuita. Lakini nikashukuru nao wakaamka wakasema hapana, alikwambia kama haji.
Okay.
Wao walikuwa na utaratibu wao walishaupanga. Lakini na ndugu yangu angeweza kumpiga, kwa sababu mimi najua Mrisho Mpoto ana namba direct ya
Yes.
Direct Diamond, yes.
Diamond. Wanawasiliana, wanachat na wanacheka hadi ujinga wanachat. Kwa nini hajampigia simu kwanza?
Mimi naona hapo kuna majungu.
Sio majungu.
Mimi naona kama kuna majungu, kuna kitu kilitafsiriwa kwa namna ambavyo.
Sio majungu, pengine ndugu yangu Mrisho Mpoto naye ndugu yangu haya maisha anayapenda ya huku ya kina Juma Lokole.
Anayapenda eh?
Maisha ya kina Juma Lokole mazuri.
Naitwa Shamsa Ford. Ukipenda unaweza ukaniita Cha Usiku, ukipenda unaweza ukaniita Maza House, ukipenda unaweza ukaniita Mama Chidi Mapenzi, mke halali kabisa namba moja kwa Chidi Mapenzi. Basi we kama mjanja wa mjini unashindaje kuangalia kipindi cha Nipe Code? Ndo habari ya mjini inayozunguka kila sehemu. Ni mwendo wa Nipe Code hapa Mai, hapa Juma. Ai, ni Nipe Code mwendo mzima.
Juzi kati kwenye msiba wa Ruge Mutahaba Bukoba ulionekana, na pia tukabahatika kuona picha ya mwanamuziki Lady Jaydee, lakini kule Maloloni mazikoni hatukumuona. Sijui ilikuwa ni airport ama ilikuwa hotelini. Hii ni inaleta picha gani?
Yule kwanza tulikutana naye airport na JD.
Yes.
JD alikuwa mwenyewe?
Tulikutana naye airport yetu. Alikuwa peke yake. Tulikutana naye airport, lakini na yeye alikuwa na safari nyingine na sina safari nyingine.
Oh, hilo ndio tulikuwa tunataka
We.
Kwa hiyo pale tukawa tumepiga picha.
exclusive.
Kwa hiyo hajaja msibani.
Alipiga picha na Mwana FA, ajaja alikuwa hana ratiba ya kuja msibani. Kwa sababu tulikuwa pale Tulikuwa wote tuliondoka kwa pamoja, tuliondoka awamu mbili. Awamu ya kwanza ndege ya moja kwa moja Bukoba, awamu ya pili ya kwetu sisi tukafika Mwanza tukaenda Bukoba.
Mwanza.
Yeye alikuwa na safari zake. Sema tu alikuja akajichanganya na sisi huku juu. Kwa hiyo watu wengi alivyopiga na Sheha, akapiga na Mwana FA, na picha ile mimi ndo nilipiga kwenye simu ya Sheha.
Na Mwana FA.
Mimi ndo nilipiga. Kwa hiyo watu wakafikiri amekuja kwenye msiba.
Okay.
Hapana, alikuwa hajabata naye kwenye msiba.
Wewe hili jambo unalichukuliaje kwa haraka haraka?
Picha mbaya kiukweli. Kwa mwanamuziki mkubwa kama yule, basi bora angejificha tu. Hapana ndege kivyake ajifiche. Angejificha tu, sio mpicha. Jamani, kumbuka unachomfanyia mwenzio utakao ufanyiwe wewe. Kesho utakufa wewe. Unajua kitu ambacho watu kujitokeza kwenye msiba wako wanaapa ahueni wazazi wako, watu wako wa karibu. Yaani hatukupi faraja wewe. Mimi nikifa usipokuja kwenye msiba wangu, yani wazazi wangu watajiuliza hivi mwanangu alikuwa anaishije? Hana rafiki, hana ndugu. Vile vitu wazazi wanaviuma, lakini mzazi akiona hapa nani, hapa Juma Lokole, hapa nani, anabeba sufuria, anabeba mama, anafarijika, anasema alhamdulillah, mwanangu aliishi vizuri na wenzake, japo alikuwa anapishana lakini alikuwa anaishi vizuri.
Lazima atajiuliza.
Ile inawapa ahueni. Kwa hiyo tuwafikirie watu tutakaowaacha. Tutakaowaacha.
Tunawaachacha vipi? Usiondoke, hii ni Nipe Kodi.
Yeah.
Tunao warembo wetu. Tunaye Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, tunaye Zari of course. Tunao kina VJ Penn. Hawa warembo inapendeza sana wakaolewa siku moja.
Kabisa. Tena jioni hao ishafika.
Wanafaa kuitwa wake za mtu.
Nakwambia jioni.
Jioni yao imefika.
Jioni imeshafika. Mwanamke
Unadhani wafanye nini wapate ndoa na wao watulie?
kikubwa kwanza wabadilike. Ukitaka uingie kwenye maisha ndoa lazima ubadilike.
Wabadilike nini?
Wabadilike. Cha kwanza wanatakiwa wawe real. Unajua mimi nashukuru Mungu, mimi hawa watu nikutana mimi nikutana naye hata kama ukininunia nakuja kusalimia. Kwa sababu mimi sikuombi chumvi, sikuombi chochote, sikuombi hata mafuta. Kwa hiyo nakuja kusalimia afu nakwambia. Kwa hiyo cha msingi hada zetu kitu ambacho kinawa drive kutaka kuwa top.
Yes.
Yaani kila siku anawaza nitafanya mimi niendelee kuwa top. Kwa anashindwa kuwaza unatakiwa utengeneze mazingira ya wewe kuwa wife material.
Baadaye.
Baadaye nije niolewe, mimi nije kuwa mke, nije kuwa naihudumia familia yangu, baba anakuja na mnyenyekea mume wangu. Wanashindwa kujua, yeye anawaza kesho nitadress vipi, nipige picha, ziwa livimbe tu kidogo watu wapate pa kusema. Au nivae kitu fulani nisijibinue, waseme huyu leo alikuwa flat, huyu alikuwa na kivimbe. Wao ndio anachowaza hicho. Kwa hiyo ili wao waingie watu wawaone, kwa sababu msije kuna wanaume, kuna watu wapo. Mtu kama Munasa, nafikiri mtamfahamu Munasa. Munasa alikuwa anataka kuoa kati hawa waliokuwepo. Lakini baada ya kuita watu wake karibu, akaambia hapa hakuna mwanamke. Akaenda kuoa yule alikuwa.
Kavuruga.
Hata katika Wema, Hamisa, VJ Penn, hawa top top hao. Hadi Lina walikuwa wanataka kuolewa hao, hawa. Hapo naona
Sasa kwa nini hawaolewi hawa?
tatizo hawataki kubadilika. Bado wanaishi maisha kila siku, mimi nipate like, nipate comment nyingi.
Fake, fake life.
Fake life.
Yes.
Nisikuficha mshua. Kaa na Wema nusu saa. Katika mazungumzo atazungumza mawili ndio atakuwa point. Mengine yote ni mambo ya maisha tu ya ujana. Haya haya. Kaa na nani wote. Kidogo mtu ambaye ameweza kubadilika kidogo, japo huyu hamuamini. Hamisa. Mimi Hamisa ana feki lakini anajitahidi.
Ana feki sana na yeye.
Hamisa anabadilika.
Ana feki sana.
Hamisa afeki, afeki, afeki Hamisa.
Ana feki. Ana feki Mwijaku.
Mimi Hamisa nakaa naye hafeki. Wewe una chuki binafsi bwana, mimi sitaki.
Mwijaku ana feki, yule ana feki.
Hafeki.
Yaani maisha yake halisi ni uongo.
Hamisa ni real.
Ah.
Hamisa ni binti yuko real. Hamisa haeki kigodoro, Hamisa haeki, haweki. Mimi shekhe, mimi Hamisa nakaa naye hivi.
Ah, Mwijaku.
Face to face.
Kwanza ujue Hamisa hapana,
Unajua mpaka kapinda kwenye kutembea kwa kigodoro.
Mimi
ano mwanamke ra uringe. Hamisa anaringa.
Na ana fake.
Yule ni mwanamke lazima aringe.
kuringa ruksa, kuringa sunna.
Sunna kwa Waislamu sisi sunna.
Hapana.
Mwanamke hapana, Hamisa yuko real.
Ana fake sana, anajiedit sana mpaka ukuta unapinda.
Na wewe siku ukipata bahati ukakaa masaa 4 ukakaa na Hamisa, vitu walivyokuwa navyo kichwani Hamisa.
Mi bahati ya yule sitaki. Yaani siwezi.
Hey. So wewe Tanasha ni mwanamke bwana, na akili gani bwana?
Bora angekae na Tanasha. Ana akili kichwani.
Kwa hiyo bwana Hamisa, mimi nakwambia Hamisa kabadilika. Zamani alikuwa anaishi maisha ya mtandao. Sasa hivi Hamisa yuko real. Hamisa anaweza akasema hivi akamwambia kama Mwijaku, I want 1 2 3 4 5 6. Should I do this? Should I do this? Yaani unakuta anaongea mipango. Nikamwambia Hamisa, is that you? Na next week naenda naye UN. Kuna project UN wanataka kufanya naye.
Beautiful.
Sasa kama angekuwa bogus, can you imagine nani angeweza kufanya project na Hamisa? Hamisa anakwenda UN na program anaenda kuifanya ni kubwa. Kwa sababu UN wana mpango ule wa women empowerment.
Yeah.
Kuendelea na mwezi huu ni mwezi wa wanawake.
Yes.
Sasa they want mwanamke ambaye anabeba umama.
Anaubeba umama, anawaambia nini wanawake? Misukosuko alopitia, lakini ameweza kusimama strong, anahudumia familia yake kwa sumni yake anayopata.
Sawa sawa.
Mama yake anakula, watoto wanakula, wanavaa na bado yuko strong. She's cute. Anajua nini anafanya.
Yeah.
Mimi nataka nikae na ndugu yangu Lokole, nimpe madini vitu vizuri vya Hamisa. Atakuja kundini huyu. Najua huyu ameshikwa na Tanasha, sijui kampikia pilipili hoho, kampikia na nini.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani. Muda mchache.
Mwijaku umemsifia sana Hamisa, na mara kadhaa Hamisa ameonekana anakinzana na mama mkwe wake, wanamuita ni mkwewe, maana tayari mwanaye Hamisa ni bibi yake na mama Nasibu.
Mkwe wapi? Mkwe kaolewa.
Unajua mama mzazi ni mzazi. Mimi naamini mzazi ameumbwa kusamehe. Laiti mama Dangote akiuvaa umama na akimwogopa Mungu atakiwa msamehe mwanae, kwa sababu Hamisa sikuficha, hakuna mwanamke mwenye akili ana behave, ana respect, anajua utu kama Hamisa.
Lakini
Hamisa anaweza kufanyia vitu ukashangaa.
Hamisa.
Lakini mama Dangote namuona tayari ana behave kama mama yeye.
Atakiwa asamehe.
Ukiangalia posti zake, ukiangalia hamzungumzii, hajawahi kwenda kukiri mahari kwa kuisanifu.
Shida ya Hamisa hana nidhamu.
Ni kumsamehe. Hamisa na nidhamu.
Hamisa hana nidhamu. Huwezi kumtukana mama mkwe wako
Nakumbuka kuna
Wewe ulikuwepo?
ukafue vichupi vye.
Wewe viliisha vile mtoto akinyia,
Sikaandika mwenyewe kaposti.
niliona ile
Hamisa feki.
mtoto akinyia hapo unaponuza.
Wewe huwezi kwenda kumtaka kumloga mtoto wako wewe ukamwangalia.
Ule swala la Hamisa kuna feki. Hilo swala la feki tutagombana.
Wewe unamwendaje kwa mganga mtoto wako?
Wewe ulimshika?
Si tuliona na vipo?
Ulikuwepo? Kwani sauti hazitengenezwi, maimaka hazitengenezwi?
Ndio. Hamisa feki.
Sio feki.
Mwijaku unamtetea sana
mimi sitaki
Wewe una mambo yako bwana,
Mwijaku.
nielewe wewe.
huyu mtoto huyu ana mambo yake.
Unamtetea bwana.
Nenda zako bwana. Wewe unafanya interview.
Hamna.
Twende
Wewe kila
Mimi
taratibu.
tukaa Hamisa Hamisa
Twende
unajua nakuja kukupiga,
Hamisa.
taratibu, twende taratibu.
umesikia? Mimi nakuja kupasua.
Oya.
Nyinyi.
Nakuja kupasua.
Wewe Hamisa Hamisa Hamisa.
Mimi
I see.
Juma, unajua mimi
Nyinyi.
Hamisa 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 fanya.
Juma nakata nywele, nakata nywele.
Hamisa fanya nini? Wewe mwanzo mama.
Mnaumizana, mnaumizana, mnaumizana.
Wewe tangia wewe umekaa.
Mtusaidie. Hey!
Niachie, niachie. Niachie.
Wewe umekaa kipindi chote Hamisa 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 nani bwana?
Niachie mai achia. Toka, toka.
Jamani, twende taratibu.
Mai sasa bwana watu wako kwenye kipindi
Hamna
Twende taratibu.
hapa.
Twende taratibu.
kufanya, hakuna kufanya naye kipande. Toka, hamna kukaa kwenye
Twende taratibu. Twende
Sifai na
kipindi.
taratibu. Twende
Mimi
interview.
taratibu. Twende taratibu.
nitakupasua hii na simu yako nakupasua mimi.
Sifai na interview.
Ha!
Wewe nini bwana?
Pumbafu nini?
Usifanye hivyo.
Wewe utakaje watu kama hawa?
Usifanye hivyo.
Huyu hana adabu. Kwani anakosa heshima kwa Hamisa?
Msipishane hivyo.
Kwani anakosa heshima kwa Hamisa?
Msipishane hivyo. Msipishane hivyo.
Hamisa ni mwanamke mzazi, ana watoto.
Msipishane hivyo.
Kwa nini hawaheshimu?
Sawa. Sawa, lakini naomba msipishane hivyo.
Sifanye hata interview. Siendelei.
Mwijaku, tunaheshimiana lakini.
Siendelei. Siwezi kuendelea. Huwezi kuniita huyu hana adabu.
Tunaheshimiana lakini mimi na wewe.
Kanikosea, mimi namfuata alipo, namfuata.
Hamna, hamna.
Fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango. Tamba pumbavu hapa sisi.
Jamaa mkorofi huyu. Tunamshukuru sana Mwijaku kajiunga na sisi kiuzuri kabisa kwenye sehemu yetu ya Ondoka Tukuseme. Ndugu yangu, eh? Sasa habari hii, eh? Siku na tunakwenda kumhoji Dudu Baya ndugu yangu, si mtapigana ngumi?
Anazingua bwana Mwijaku, anazingua.
Hatuendi hivyo.
Damai, yeye kwa nini amekaa tangia mwanzo wa kipindi? Nyesha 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 tangia wewe huko wote wenzao na asiliba tu wakina Wema wakina nani hawana mazuri.
Hatuendi hivyo.
Yaani wana mabaya tu, wana mabaya. Wewe anamjua yule mtu mwenyewe vizuri. Mtu mwenyewe fake mwanzo mwisho. Kwa nini anamuongelea vibaya?
Ngoja nikwambie.
Ah.
Kwenye hii kazi, kwenye utaratibu kama huu tulionao, lazima upige kifua kidogo. Lazima utulize nafsi yako.
Cha kwangu cha plastiki unakijua Mai. Ah.
Lazima. Sasa akija Hamisa Mobeto mwenyewe hapa siku tunamuoji.
Ndio tutavua na mawigi hapa.
Si ndio balaa kabisa?
Hii kipindi nitakuachia wewe. Na kususia kipindi.
Unatakiwa uende taratibu. Samahani sana mtazamaji kwa ambayo umeyaona. Lakini kwa sababu mimi nipo naamini kuna mengi nitaendelea kumfundisha. Unatakiwa uende taratibu. Hivi vitu vinatakiwa uwe na subira. Hivi vitu lazima uwe mtulivu kidogo. Narudia tena, akija Dudu Baya hapa si utapigana naye wewe. Anyway, ilikuwa Ondoka Tukuseme.
Najua yako mengi unayotaka mimi nirekebishe, nitarekebisha. Hata Juma atarekebisha. Mpaka wiki ijayo tena, Mai niko na